Yaani ndo hivyo, leo ndo siku yangu ya kuishi duniani. Jamaa anaongea maneno hayo baada ya kudhalilishwa na mwanamke ambaye aliyekuwa anampenda. Alifikiria haina haja ya kuishi tena, akapanga kwamba usiku ukifika lazima ajitoe roho, yaani lazima ajitoe uhai wake, kwa maana amechoka kuishi duniani. Katika shule ya Super Heroes, Queen ndio mwanafunzi pekee ambaye hakuwa na nguvu za asili za miujiza. Kila mtu alikuwa anamdharau, wengine wanamcheka, kila siku anapigwa yeye tu, hana nguvu na hajawahi kushinda katika ugomvi wowote ule. Jumuiya nzima na akademi ya uongozi yote ikawa inanichukia kwa sababu bado nilikuwa sijajua nguvu zangu ziko wapi. Basi bwana, wakawa wananionea, nikiwa na hela zangu wanazichukua, nashinda na njaa kwa sababu hela sina tena. Da, basi kinyonge na wachia, sina cha kufanya. Inafikia wakati nikiwa naoga wananibia taulo langu. Da, walikuwa wanatumia nguvu zao ili kunionea mimi ili waonekane wao na nguvu zaidi. Oh wadogo, hii meza yetu mani wakuwe, kuna meza nyingi sana ziko empty, kwani msitafute nyingine? Ah, basi mwamba huu rasta na roho mbaya sana, akawa anamuonea sana mchizi. Akawa amefanya mazingambo fulani bwana, kile kitabu cha mshikaji kiko juu. Sasa mshikaji akawa anateseka kuchukua kitabu chake. Oh, kumbe ni kweli wewe huna nguvu. Ndiyo, mwalimu aliniambia, lakini na imani ipo siku na mimi nitapata nguvu na nitawashinda darasani. Umesemaje? Ah, hamna, samani bwana blaza bwana. Hebu nipe kitabu changu basi mimi niondoke. Samani. Kwa hicho ulichokiongea lazima nikupe adhabu. Unaiona ile simu Haruni ile? Nataka ukaibetue ianguke chini, alafu ndo nitakupa kitabu chako. Ah, nenda. Da. Oh, Haruni, samani bwana mshikaji wangu. Naomba unisevu kwa hili bwana. Eh bwana, mimi na wewe ufanyaje? Hajakaa sawa vile. Da, kamba kitasa bwana, mwamba chini. Inaonekana kama vile umemisi basi la kuondoka eh. Akakichukua kile kitabu na kukitupa chini kwenye uchafu. Basi mwamba akawa anajiuliza, da, ingekuwa hii inatesa sana. Kibaya zaidi akifikiria demu wake ambaye anaitwa Jennifer. Jennifer ni mtu ambaye alikuwa na nguvu fulani za ajabu, lakini sasa mchizi alikuwa hana nguvu. Hivi una uwezo wote mpenzi wangu? Hapana. Sasa lini unajifunza? Atajifunza taratibu. Ngoja nikwambie. Ah, we utaki katika hii dunia, bora tu uondoke, sawa eh? Sasa mchizi bwana, huyu ndo mwanamke ambaye alikuwa anampenda na ndo mwanamke ambaye alikuwa ndio hope yake ya mwisho, lakini sasa cha ajabu huyo huyo mwanamke naye akaja akamsnitcha. Da, jamaa aliumia sana. Unajua bwana, katika maisha bwana yani ukiwa huna nguvu yani wewe huna kitu kwa mwanamke yani. Mara huku akijifikiria, ghafla akasikia mtu anamuita. Basi akashangaa bwana, amemtokea mama fulani hivi. Akamuita jina lake Queen na kumpa kikitabu na kuambia kwamba hichi kitabu akitunze, ipo siku kitabadilisha maisha yake. Basi mwamba bwana akamsikiliza yule mama na kuchukua kile kitabu. Sasa usiku akawa anakijaribu kukifungua kile kitabu ili aone ni siri gani iliyojificha, lakini sasa ikashindikana kwa maana ya kwamba kitabu kilikuwa kigumu sana kufunguka. Da, mbona nimejaribu kufuata maagizo lakini bado hakijaleta majibu. Sasa kitafungukaje hiki? Lakini nashangaa mbona sikati tamaa. Ngoja nijaribu ya mwisho. Sasa mwamba kuinama vile bwana, damu zikamtoka kutoka puani. Ikabidi atoke kwanza kwenda kuzifuta zile damu. Sasa bwana, wakati anafuta zile damu akiwa anafikiria fikiria vitu, mara akashangaa kile kitabu kikafunguka bwana. Kumbe bwana, kile kitabu bwana ilikuwa ni damu yake ndio inaweza kufungua kile kitabu. Mara bwana, kile kitabu kikatoa mwanga miujiza. Ghafla akajikuta ametokea sehemu fulani hivi ambayo hakuielewa. Sasa katika kipindi kile akawa anajisikia mawenge fulani kichwani, akawa anasikia vitu vinazunguka tu havielewi ni vitu gani. Akiangalia mbele haoni kitu. Mara akasikia kitu kama kimemng'ata hivi, alafu sauti ikasikia ikisema kwamba uploaded completed. Mwamba ndo anashtuka usingizini, anajiuliza ni kitu gani kimetokea usiku. Vile anachukua miwani yake kuivaa, maana huyu mwamba ana matatizo ya macho, lakini anashangaa mbona kama vile akivaa miwani ndo kama haoni, lakini akivua miwani ndo anaona vizuri. Akawa anajiuliza hii imekuwaje, lakini akafikiria itakuwa ni kile kitabu. Basi akatoka fasta kwenda kutafuta kile kitabu kilipo. Akashangaa vile anaongea, ghafla akashangaa kitu kinamuongelesha. Akashangaa kwamba ubongo wake anaona kila kitu ambacho kipo kwenye ile kitabu, skills zote, system za uchawi, za makamari, za nini, yaani kila kitu anakijua kuhusu kile kitabu, anajua kila kitu kiko ndani ya kichwa chake. Akaangalia uwezo wa mafazi. Kwa hiyo hapo ndo akatambua kwamba wazazi wake uwezo wao walimpa kupitia kwenye kitabu. Akacheka sana, akafurahi kwamba leo ndo amejua nguvu zake ziko wapi. Akapiga kelele, dai bwana eh. Jamaa bwana, sasa hivi anajiona kama vile ni mtu sasa. Okay, sasa kama wewe ni kompyuta, je, una information yote kuhusu wazazi wangu? Baada ya kuongea vile bwana, akili yake kamjibu kwamba si system imekataa kama kompyuta, hii system itajiupdate na kuwa yenye nguvu baada ya muhusika mwenyewe kutumia nguvu hiyo kuiupdate level. Kwa hiyo nita-update vipi level? Kunywa lita 2 ya maji. Basi bwana, baada hapo mwamba Akafungua friji akachukua maji na kunywa maji mengi sana. Da, mwamba kaamua komesha maji kama yote. Sasa mpaka akawa anasikia wenge wenge yani. Mpaka anahisi tumbo lake kama vile linataka lipasuke yani. Mara akasikia kwamba challenge imekuwa completed. Level imepanda na amekuwa, hii itamfanya yeye awe na nguvu, lakini anachotakiwa kila siku afanye hivi ili sistimu yake zidi kuzoea na zidi kupata nguvu zaidi. Mara ghafla bwana mlinzi akaingia na akamwambia kwamba tumekusubiria nje kwa muda wa dakika 5, lakini bado tokei. Muda umeisha na hakuna kingine cha kufanya, unachotakiwa ni kutoka nje, ni muda wa kwenda kutumikia shule ya jeshi. Yaani hapo ukisikia shule ya jeshi ni kwamba ni shule ambayo inachukua watu wenye vipaji maalum kama vile watu wenye power, yani namaanisha watu ambao wenye miujiza. Unajua kuna watu wanazaliwa wakiwa na nguvu za asili. Sasa sisi tunaita wachawi lakini wenzetu wanaita nguvu za asili. Sasa bwana, huyu jamaa naye alikuwa na nguvu zake za asili, lakini sasa cha ajabu ni kwamba hizi nguvu zake bwana, yani ni kama vampire. Yani ana uwezo wa kuona kitu, kutathmini mtu anafikiria nini. Ile sasa tatizo moja kwamba asipigwe na jua. Akipigwa na jua bwana, nguvu zake zinapungua nguvu yani. Yani kwamba ile nguvu ile mechanism ya inakuwa ndogo sana. Sasa baada ya kuchukuliwa hapa bwana, wakawa wameingia hapa kwenye hii meli ya angani. Huu ni kama usafiri maalum special unaowapeleka huku ambapo wanatakiwa kwenda kufanya mazoezi ya kuonyesha vipawa vyao. Sasa bwana, katika hii kabineti bwana, wapo watoto aina nyingi nyingi sana na kila mtoto ana nguvu yake tofauti tofauti. Yaani kweli mimi nashindwa kuelewa hawa jamaa sio wanatupeleka wapi leo. Nyie nyamazeni, nimesema hamna kupiga kelele. Basi bwana, baada hapo bwana, kile chombo cha usafiri bwana kikatoa gesi fulani. Hii gesi bwana ni kama gesi fulani, ni kama chemical ambayo itawafanya jamaa wote wasinzie. Sasa bwana, Queen akawa anashangaa kitu gani kinaendelea, na shangaa wenzake wanaanza kusinzia, kumbe ile gesi maalum ambayo imetolewa ili hawa walale wasijue wapi wanapoenda. Basi bwana, baada ya muda bwana, wanakuja kuamshwa na maji. Dai bwana, hii shule sio poa, yaani watu muda wanateseka yani. Yaani hayo yote ni changamoto za kuwafanya hawa jamaa wawe wakakamavu ili waweze kutambua nguvu zao na kuzitumia imara zaidi. Sasa bwana Queen bwana akaa bado anafikiria, da, hii imekuwaje? Basi wakawa wamewekwa pale katika assembly, akawa anatajwa mtu mmoja mmoja, yani kama vikundi kwa vikundi, yani vinajaribu kutengenezwa katika mtindo wa kufahamu, je, wewe nguvu yako ni ya level gani? Kama ni level namba 1 utakuwa hapa, kama ni level namba 2 utakuwa hapa, na kama wewe ni level namba juu zaidi utakuwa juu. Basi sasa bwana Queen bwana akaa bado ana discuss kwamba bado hajaelewa. Basi mshikaji akamwambia bwana, dai bwana, tunafanyaje bwana? Wewe unajua mwanangu, wewe bwana nguvu zako wewe huna. Basi yule mkuu akawa anaeleza bwana, hapa lazima tupate watu ambao wanaweza kuperform kuanzia 1 mpaka 8. Sasa bwana Queen akasema da, mimi nitakuwa labda namba 5 hivi. Na sijasikia kama kuna mtu ambaye ashaye kufika namba 1 mpaka namba 5 katika mtihani wa kwanza, na sisi mimi ndo naweza nikavunja rekodi. Yani mama anaongea katika masiara, lakini da, mwenzio anajua kabisa ujamaa ni kilaza tu, ana chochote. Sema mshikaji bwana, yeye ana siri yake mwenye moyoni, anajua yeye kwamba uwezo wake ukoje. Grupu inayofuatia Queen Talent, mwamba akasogezwa mbele pale. Anayefuatia Peter Chuk, mwamba akaona anazubaa akasukumwa. E bwana, tuko wote. Vaden Blade, yani shachoka ile eneo, yani imechoka mizinguo tu. Leila Monroe. Basi baada hapo tena akaongezwa mwanafunzi mwingine, basi grupu likawa limekamilika. Sasa bwana, baada hapo bwana mkuu akatoa maagizo fulani na kusema kwamba hili ndio grupu la mwisho la 5, na anawatakia kazi njema kwa sababu nyie mnatakiwa muonyeshe kipaji chenu ili muweze kufika next level. Queen akashangaa, huyu mwamba anamuoneaga leo inakuwaje anataka urafiki? Lakini sasa kabla hajamaliza kutafakari, akijaribu kumdadafua mshikaji, ghafla bwana zile nguvu zao zikablokiwa na ghafla wakajikuta kwa sehemu nyingine tofauti kabisa ambako kulikuwa na mwanga wa jua. Basi nguvu yake akamwambia kichwani kwamba hapa kuna mwanga wa jua, kwa hiyo nguvu zako kidogo zitakuwa zimeshuka. Na kingine akamwambia kwamba jinsi unaposhikwa na mtu nguvu zako zinajiblock. Basi bwana mwamba akamwambia bwana usiniguse. Yule mwamba akamwambia ah, unaonekana mzuri au kwa sababu nguvu zangu ziko juu sana unaogopa eh? Basi mwamba akakausha tu. Sasa bwana ghafla bwana basi bwana mwamba anagundua kwamba huyu mwamba akiwashika wenzao mikono ni kama vile anablock nguvu zao. Sasa bwana akamwangalia yeye. Hasa yule mwamba bwana akataka kumshika mtu fulani ambaye kwa pembeni, lakini sasa vile ataka kufanya vile demu akaa ashamshtukia. Vile ataka kumshika bwana akamzuia demu, akamwambia tulia hapa. Ah, basi mwamba akaumia mkono. Ghafla bwana wakuu wakaja pale, wakaanza sasa kuwataja majina yao na kisha waanze zoezi rasmi. Pindi pale tutakapoanza zoezi letu tutataka.
Tutataka kujua kwamba ni jinsi gani mnaweza kufanya ile zoezi, lakini pia tutaweza kuwapa device fulani ambayo itawafanya mwe mnaweza kuonyesha nguvu zenu popote pale. Sasa bwana, jina la kwanza kutajwa ilikuwa ni la Queen Tale, lakini mwamba akafikiria, akawa anajiuliza ni kwa nini wazazi wangu walificha nguvu zangu kwa siri? Itakuwa kuna siri fulani, kwa hiyo inatakiwa nijifanye hivyo hivyo kwamba sina nguvu ili niweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimefichwa na wazazi wangu. Basi bwana mwamba baada ya kusogea mbele bwana akakabidhiwa kitabu fulani vile aweze kufanya muujiza wote. Jamaa akakataa bwana, akasema siwezi. Lakini hii ilikuwa kama mtego fulani ambao jamaa kama vile alishaushutukia hivi. Sasa bwana yule mama bwana ikabidi apige simu sehemu apate kujua ukweli. Hivi unajua chochote kuhusu kijana Quintale? Mbona kama hana nguvu? Ule mwamba akamjibu akamwambia, huyo bwana achana naye. Huyo kwanza hana wazazi, hana ndugu, hana nguvu yoyote. Na shangaa kwa nini ameletwa. Ah, okay, nimeelewa saa. Basi bwana, oh jamani, samahani, basi rudi nyuma, tumuite mwingine. Basi bwana mwamba akarudi nyuma. Sasa mwamba akamwangalia, huyu jamaa mbona vipi, mbona eleweki na kuaje? Basi bwana, baada hapo bwana mama akatoa maagizo kwamba sasa mtihani unaanza rasmi, tunataka kuona baadhi yenu nyie wana uwezo gani. Basi wakaitwa watu fulani hivi. Sasa kuna mwamba bwana bado kama hajaitwa vile, akajaribu kuonyesha mambo fulani hivi, akamtia mwenzio barafu. Sasa kile kitendo jamaa ikamuuzi, sasa wewe kwa nini unafanyia wenzio kabla hajajiandaa? Basi mwamba kama vile akamdhihaki fulani hivi, lakini akaona ah, poa, kawaida ina noma. Sasa bwana ule mama mkuu wa kitengo ikabidi awaite wawili ambao walitakiwa wafanye miujiza yao. Baada ya kuwataja pale, wengine ikabidi wakae pembeni ili waone mchezo mzima jinsi unavyoenda. Sasa bwana wakawa bado wanapigana vijembe vya hapa na pale nini, likazungushwa duara, ikabidi sasa kila mmoja aweze kutoa uwezo wake binafsi ili uweze kudadafuliwa na kuonekana kwamba huu una uwezo gani. Basi bwana akaanza mmoja ni wa kutoa maputo maputo, akawa ametoa maputo fulani ya rangi kama ya pinki. Akaja huyu wa mishale. E bwana, huyu dada ni noma. Cheki bwana, amepiga mshale, alafu baada ya hapo anatulia, anaweka akili yake katika mindset yani, alafu anaanza kucontrol ule mshale kwa kutumia akili. Basi ule mshale unaenda sehemu ambayo yule dada ambao anataka ule mshale uelekee, yani ana uwezo kucontrol mshale wowote ule, yani na kupeleka anavyotaka yeye. Sasa akaja dada huyu ambaye akipiga chini na panga lake linatoka kama theluji fulani ambayo iliyochongoa kama panga fulani, yani kama mkuki umekita sehemu alafu umekaa juu hivi, yani kama silaha fulani hivi ambayo hatari sana. Basi bwana Queen alikuwa anaangalia jinsi gani binti alivyokuwa na uwezo wa kipekee, yani mpaka akawa anashangaa, dai bwana, hivi hapa nitatoboa kweli? Sasa bwana, baada ya muda bwana, yule mama akaa amekuja kwa ajili ya kutoa testi fulani nyingine ya mwisho na huyu mwamba sasa hapa. E bwana, huyu mwamba ni hatari bwana, ili ni gwiji yani. Yaani huyu jamaa anatumia visu vya mikono vile da kama dax. Ni noma, mama mwenyewe anamwaminia. Sasa bwana, ikabidi aape testi ya mwisho na huyu mwamba huyo. Da, mwamba kakapemea sade. Hapa amekufa. Basi bwana, wale dada kwa mtu kati pale, mwamba akasogea. Akawaangalia. Basi huku na huku bwana, mambo yakaanza bwana, miliki bayoyo bwana. Basi bwana, binti akakikwepa cha kwanza. Eh bwana, kumbe kwamba wawili da, Queen akasema hapa atakufa ujue ya hii hatari. Ah, lakini ude bwana ni noma yani ka, huyu kapona kweli mm. Eh bwana, basi muda ukawa umeisha pale. Sasa bwana, mama bwana akaa anatoa box bwana, yule binti bwana mmoja bwana akaa amepata level 2. Ah, akamind basi akajua kabisa huyu ameshinda, lakini sasa anashangaa atashindaje na kati huyo alipigwa mshale wa shingo. Ila ndio hivyo bwana, haina jinsi, atafanyaje tena? Na majibu ndo ashatoa na mama ndo ashatoa, ndo mwenye kitengo. We utaongea nini tena hapo? Basi bwana akanatoa pale congratulation. Basi bwana, baada hapo bwana wakaondoka wakaelekea sehemu. Sasa huko sehemu nyingine bwana, ikawa sasa ni kundi jingine sasa. Ah, sasa akatajwa umwamba na huyo queen. Hasa Queen akashangaa, kwa nini nitajwe? Lakini akasema bwana, mimi siwezi kufanya kwa sababu mimi sina uwezo wote. Mama akamwambia najua kwa sababu ulikatata kitabu cha miujiza, lakini lazima ushiriki kwa sababu wakuu ndo washasema hivyo. Yeye leo hakutaka kuonyesha kama ana uwezo fulani. Sasa bwana, pale pale bwana, mama akatoa ishara fulani kwamba wale vijana wake wafanye mambo, wale vijana waishe michezo nini. Ah, mbona mapema sana boys, fanyeni kazi. Basi bwana, wana akatoa mabaluni fulani mawili hivi. Mwamba bwana akawa bado anaangalia mabaluni pale da, akashika juu akaiuliza akili yake, lakini bado akaificha akili yake ili watu wasijue yeye ana nguvu gani. Akaangalia ile mabaluni, akachukulia, akamcheki mwanae, Akapiga target, akakimbia, akajifanya kwa kamata, akaanguka chini, watu wakacheka, waona jamaa kidaza tu mzee bana lolote huyu. Da basi bwana, da jamani, mimi bado sijaweza bado, da ila nitaweza tu. Basi mwamba akageuka akaangalia tena mabaluni, akashangaa, da mbona hizi nguvu za wenzie? Sasa anakuja mwangalia yule mwamba bwana, akagundua kumbe ndio maana yani katika kipindi kile alipokuwa anapeana mikono muda ule bwana, kumbe mwamba alikuwa anakusanya zile nguvu za wenzie katika mikono yake, alafu anakuja kuzitumia hapa. Kwa hiyo huyu mwamba ana uwezo wa kutransform nguvu za watu wenzie, ana uwezo wa kutransform nguvu za wenzie na kuzichukua yeye kisha kuzitumia. Dai bwana, mwamba alikuwa na kipaji cha kipekee sana. Basi baada hapo bwana akapigwa makofi mengi sana, akaonekana yuko bora sana. Basi bwana, ikawa ni mtihani wa mwisho unatolewa sasa, huu ndio final. Ikawa sasa mtihani bwana unabidi kuzuia hivi anatumia mishale ya visu kama vile darks yani. Sasa unatakiwa uizuie ile mishale. Sasa bwana mwamba akawa anapiga mahesabu da, akawa anafikiria hapa nikifeli hapa kila mshale hapa nimekufa. Lakini sasa cha ajabu ule partner ambaye yuko naye ndo akamsaidia bwana na kugeuza ule mshale kuwa barafu. Da basi bwana, baada hapo bwana akapongezwa na majibu akatoka. Basi bwana mama akatoa majibu bwana kwamba huyu mwamba bwana hapa yeye ameshika namba 5, yani ameenda mpaka level namba 5, ila Quintale yeye bwana bado yuko level namba 1, yani level moja ya kitoto sana. Sasa da, baada ya yule mama kutoa majibu akaondoka zake. Sasa mwamba bwana akampongeza mshikaji wake kwamba wewe mwanangu fresh, japokuwa kwamba wewe bwana nguvu huna, lakini umeonyesha ukakamavu na ushujaa. Fresh mwanangu, siwaze. Lakini najiuliza hakuna mtu ambaye alishakujua trick yangu, wewe ndio ukawa kwanza kujua. Ah, wewe huo ndio uwezo wako? Jamaa akamwambia hapana, huo sio uwezo wangu, mimi sina uwezo bado. Ah, najua, ila usijali mwanangu, utapata tu uwezo wako na jifunze vitu vingi sana utajua, ila tu piga kimya hii mwanangu, usimwambie mtu wote kama umejua siri yangu. Basi bwana, baada hapo bwana muda ukaenda. Sasa bwana mwamba akiwa bado anadiskasi, anajaribu kuchanganua haya majengo yakoje, na akijaribu kuwachanganua nguvu za wenzake. Basi bwana akaa maeneo fulani, ghafla mwanae akamfuata akamwambia, da mwanangu, ila mwanangu ujue mimi nakukubali sana wewe. Kwa nini? Da e bwana, ujue mwanangu, wewe unakaa na watu wenye nguvu, wewe huna, lakini unakuwa unajipa nguvu fulani, yani ni mtu ambaye hukati tamaa. Oa mwanangu, kaza hivyo mwanangu, utatoboa tu. Da, oa mwanangu, nilikuwa nakutafuta kweli bwana. Baada nilikuwa sikuoni mwanangu, vipi kwa hivi? Ah, oh, mimi nilikuwepo tu mwanangu, nimetulia hapa. Vipi kwani? Ah, naona uko na mwanao hapo umetulia nini? Da. Oa sasa vipi tutatoka leo? Ah, naona uko na huu luzi. Naona kama vile anatushobokea hivi. Ah, mimi ndio wewe, kwani namuongelea nani sasa? Sasa mwamba akamaindi, kwa nini mshikaji anamsema mshikaji au kisa yeye uko level 5, mwenzio uko level 2? Akasema ila poa, haina noma, tutakutana tu. Basi bwana, baada hapo bwana, zikawa zimetoka namba za watu kukaa katika mabweni, yani kuna kama vile bwalo fulani kwamba kila mtu anapangiwa mtu wa kukaa naye kwenye chumba. Sasa mwamba bwana, Queen akawa amepata 23 na mshikaji wake yule yule amepanga wote. Sasa mwamba bwana naye akawa na force kwamba wawe pamoja, ila sasa cha ajabu huyu mwamba yeye kapata 52. Sasa tafanyaje ili apate 23? Akagundua hapo kuna pembeni kuna boya fulani na 23 hapa. Ikabidi sasa amfuate yule jamaa alipewa 23, afanye mbanga zote ili naye apate 23, wawe pamoja na kina Queen. Basi bwana akaingia chooni akamkuta mshikaji pale. Akamwambiaje, oa mwanangu we, vipi mimi nataka tubadilishane, yani uniachie namba yako na mimi nikuachia kwangu. Lakini mwamba akaonyesha kama vile kukataa fulani hivi. Sasa bwana huyu akabidi atumie uchawi wake kumzubaisha mshikaji achukue namba yake, alafu achukue yake ile ampe yeye. Basi bwana akafanikiwa bwana, akachukua namba yake akampa, afu yeye akachukua ya mshikaji akaondoka naye moja kwa moja mpaka chumbani kwa kina Queen, kwa sababu unaye na 23, basi na ruhusiwa kukaa humu ndani. Basi bwana wana akipiga story, ghafla mwamba huyo hapo. Da, e bwana, unajua nini? Da, na mimi nimepata 23 bwana. Sasa Queen akamwangalia yule mwamba, lakini hajamsoma vizuri, ila bwana huyu mwamba kuna kitu anakitaka kwa mchizi. Ila Queen toka kitambo alishatambua hilo jambo, lakini bado akawa anajifanya fala, anataka ajue hizi nguvu za mshikaji zitaishia wapi, yaani zimbanga zote zimbanga anazoleta mchizi mwisho wake ni wapi? Sasa baada ya hapo bwana wakuu wakawa na discuss, huyu kijana Queen ni nani? Basi jamaa akamuuliza, unamjua kijana? Basi bwana mzee akajibu kwamba ah, huyu namjua, lakini Kijana ambaye hana kitu chochote, yaani kijana ambaye mpuuzi tu, hana nguvu yoyote. Basi bwana, huku bwana akiongea bwana, huku Queen anaonekana yupo klabu na marafiki zake wa kila bata. Sasa bwana akamwona mrembo fulani hivi, anamkumbuka mrembo alikuwa wote kwenye testi. Akamwambia bwana, nakumbuka kwenye testi yako uliweka level ya chini sana, lakini mimi nakwambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko vizuri pale bwana, amefanya namna tu. Basi bwana, ule binti bwana akaona kama mchizi anamletea pigo za pombe pombe hivi, akaachana naye akaondoka zake. Sasa mwamba akaa anamwangalia tu, da, haina jinsi, acha tu amwache. Sasa turudi huku sasa. Ujenero akamjibu mzee, bwana, huu kijana ni yatima na hana nguvu zozote, asikuchanganye. Sawa, mnasema ana nguvu, lakini anachoshangaza kwa nini alikataa kile kitabu cha miujiza? Yaani ni jambo likawachanganya sana wakuu, kwa sababu ile kitu yani inavyosemekana kwamba udogo ana nguvu moja hatari sana, yaani nguvu yake kama vile bomu la nyuklia, yaani udogo anaweza akasambaratisha ulimwengu kwa nguvu yake moja tu. Sasa na inavyojulikana kwamba kile kitabu kilichokuwa kinamilikiwa na wazazi wake ndio kilikuwa kina uwezo wa kumiliki hiyo nguvu, na hicho kitabu hakijulikani kilipo. Alafu na kingine, tangu wazazi wake walipofariki kile kitabu kilipotea ghafla. Sasa bado hatujajua kwamba hii maana yake nini, na ndio maana tunamshutumu kwamba udogo huenda akaa na kitu fulani ila anatuficha. Kwa hiyo nataka useme kwamba udogo ana nguvu fulani za ajabu ambazo zinaweza kugeuza ulimwengu. Basi huku bwana, wanafunzi wakawa wanavimbiana bwana, da, wewe utaniambia nini level 1 wewe? Basi bwana, wazee bado wakawa na tafakari, huenda kijana akawa anatuficha kitu fulani. Basi akaambia ule mkuu wa kitengo kwamba ibidi umfanye huu dogo apate mateso mpaka mwisho tujue kweli. Sasa bana Queen bwana, baada ya kuzingua na washikaji huku bwana, ghafla akili kamjia kwamba anatakiwa upgrade level yake. Sasa akagundua kwamba level yake ya upgrade bwana, huyu mwamba anatakiwa anywe damu. Jamaa akashakuwa vampire. Kumbe jamaa anapozidi kukasirika, kumbe ndio anapozidi kumzingua mchizi, hawajui tu. Ghafla wenge likamjia, alafu akamwambia hebu mwache dogo huyo. Noma sana, tukutane tena kwa mwendelezo next time bwana. Picha ndo kwanza inaenda kuanza huko.